Kwa majina halisi naitwa Kapupa Atanasi. Kwa jina la maarufu kidogo ninalofahamika naitwa Baba TJ.
Okay.
Yeah.
Okay, tumeona hapa event ya K-Town Dance Star Search. Mtu ambaye anakutazama anataka kufahamu kidogo hii ikoje hii?
Hii K-Town Dance ni mashindano ambayo yanataka kusaka vipaji vya kudansi. Yaani unajua wasanii wengi Tanzania wanawatumia madansa. Wanasiasa wanawatumia madansa. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya kuwapa jukwaa la kuweza kuonyesha talenti zao. Kama ninavyosema slogan yangu, jukwaa lako onyesha kipaji chako. Kwa hiyo ni jukwaa la kuonyesha kipaji chako. I think kuna wasanii wengi wanatokea mkoa wa Kigoma wanaweza wakaona, au wanaotokea nje na Kigoma wanaweza wakaona, na kuna wadau wengi wanaweza wakawaona vijana kwa kupitia hii swala la dance competition. Kwa hiyo ndio lengo kubwa, ni kutaka kuwaleta vijana kwenye platform ya kuweza kuonekana. Hii idea yangu kikweli ina mwaka mmoja mpaka sasa. Yeah, ina mwaka mmoja. Nilipambana mdogo mdogo sana sana kwa nguvu yangu mwenyewe. Yaani nilipambana sana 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 mpaka I think nimekuja kufikia kwenye kuikamilisha.
Okay, pengine malengo yako ni kufikia wilaya gani na wilaya gani mkoa wa Kigoma? Pengine labda itakuwa ni nje ya mkoa wa Kigoma pia itahusika.
Target yangu kwanza mimi ilikuwa ya kwanza ni kutaka kuzunguka katika wilaya za Kigoma ambazo ni Kakonko, Buhigwe, Uvinza na Kasulu na Kigoma mjini na Kigoma vijijini, kuweza kuzunguka huko ili kila wilaya niweze kuchukua kundi moja afu lije lishindane hapa mjini. Lakini hiyo nguvu ilinishinda kwa sababu sikuwa na nguvu kubwa. Kwa hiyo kwa sababu nguvu yangu mimi mwenyewe na wadau baadhi wamenisupport kwenye hili jambo. Kwa hiyo nimejitahidi sana kupambana kwenye hilo, kutaka kuonyesha nini na nataka kuwaonyesha wadau. Wanasema huwezi kumuomba mtu gari mpaka kuone unaendesha gari, unajua. Kwa hiyo nimejitahidi kutaka kuwaonyesha kwamba naweza kuendesha gari la entertainment. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nakusudia.
Okay, pengine unaweza kutueleza utaratibu wa kushiriki ya mashindano kwa wana hivyo vikundi vya kudance, lakini pia tungependa kufahamu mwisho inakuwaje, yani mashindano haya pia kama kuna mshindi atatokea inakuwaje kwenye upande wa zawadi pia. Hebu waeleweshe Watanzania kuhusiana na hilo.
Kwa upande wa mashindano yatachukua mwezi mzima, yatachukua raundi 4, Jumapili 4. Lakini mshindi wa kwanza hatujapeta nguvu zaidi, ila tumeweka kwa mshindi wa kwanza atashinda tuzo na 700,000, mshindi wa pili atashinda 400,000, mshindi wa tatu atashinda 200,000 kwa nguvu niliyojiandaa nayo. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu niliyojiandaa nayo, lakini pia mashindano madansa watapewa platform ya kufanyaje, ya kuweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kwa nguvu ndogo tulizo nazo, ili waweze kuonekana na wasanii wengine. Tunajaribu kuwazungumza nao wajaribu kuangalia hii kama ni fursa kuangalia vipaji.
Tumeona kwamba Kigoma ni sehemu ya vipaji pia, hususan waimbaji wanafanya. Sasa tukiangalia mastaa wengi wametoka Kigoma, waimbaji wanafanya vizuri. Pengine hujafikiria kuanzisha mashindano au kati ya mashindano ukaweka na kusaka vipaji vya kuimba kwa wasanii wachanga?
Kwenye unajua kuweza kufanya vyote vitu vili kwa pamoja inakuwa ni hitaji nguvu kubwa. Unaweza ukafanya vyote, lakini niliona nianze kwanza na hichi kimoja, lakini wasanii wa kuimba watapata fursa ya kuweza kwanza kuonyesha talenti zao mapema kwa kuimba, na pia baadaye ndo watafanyeje, watakuja kutengenezewa platform nyingine ya jukwaa la wasanii wote labda au la talenti zote za uimbaji, uigizaji na kadhalika. Lakini tumeanza kwanza kwenye swala la madansa.
Okay, la mwisho pengine unaweza kuwaambia vijana nini hasa wenye ndoto ya kuanzisha vitu lakini sometimes wanakatishwa tamaa au wanashindwa kufikia yale malengo yao?
Kiukweli wajitahidi sana kusimamia nia yao, malengo yao, target yao. Umeona, wafikirie kufanya hicho, hiyo ndiyo lengo kubwa. Umeona, kwa sababu kila kijana ana ndoto, kila kijana ana target yake, umeelewa? Kwa hiyo usikatishwe tamaa, inatakiwa bidii upambane, usikatishwe tamaa kabisa. Yaani fanya kile ambacho unafikiria, fanya kwa passion yako mwenyewe. Unajua mimi nafanya kwanza yani na upendo huo wa kufanya hicho kitu, sio kwamba naifikiria hiyo hela, hapana, sababu kila kitu unachokiona nimefanya kwa nguvu yangu binafsi. Kwa hiyo bado pia nahitaji kuomba wadau na watu waendelee kushirikiana kwenye hili jambo, watu support sisi vijana, viongozi na wadau tofauti tofauti waweze kutuona tunaweza na watu support.
Kwa jina naitwa Sylvia Francis Sigula, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayewakilisha vijana. Kwa kweli tamasha hili Ni zuri. Na kijana huyu kwa kweli mimi binafsi kama mbunge wa vijana ninampongeza sana. Maana kitendo alichokifanya sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya vijana wengine. Vijana wana ndoto nyingi na unafahamu kabisa mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao una vipaji vingi. Kwa kitendo hiki alichokifanya Baba TJ kwa kweli ni kizuri kwa vijana wetu wa mkoa wa Kigoma, kwa sababu kitatimiza ndoto za vijana wengi. Kama ambavyo umejionea vijana wana vipaji kweli kweli. Tumekaa, tumefurahi, tumeona jinsi ambavyo vijana wanaonyesha uwezo wao. Kwa ni jambo jema sana, na sisi kama wadau wa maendeleo wa mkoa wa Kigoma, hasa mimi mbunge wa vijana ninayetokana na vijana, kwa kweli jambo hili tumelipokea kwa mikono miwili na tunaamini huu ni mwanzo tu. Hii fursa inafungua milango, tunaamini zitakuja matamasha mengi mbeleni yanakuja.
Pengine wa vijana wengi tumeona kwamba wana ndoto ya kufanya vitu vingi, pia ideas zinakuwa nyingi, lakini kipato cha kuwezesha kwenye hayo mambo inakuwa ngumu. Wewe kama mbunge wa vijana ambaye unaangalia vijana, unashirikije kuwainua sasa vijana ambao wana idea ya kutafuta vipaji?
Kama alivyofanya Baba TJ, alichofanya Baba TJ ni jambo zuri sana. Na mimi kama mbunge wa vijana, kama unavyofahamu, ni juzi tu hapa nimeanzisha foundation. Foundation ambayo inakwenda kwa jina la Sigula Wezesha Foundation. Lengo la foundation hii kwanza ni kuwakusanya vijana, kutambua mahitaji yao, lakini pia kuwasaidia kutimiza ndoto zao. Kwa mimi kama mbunge wa vijana, nikiwa kama mdau namba moja wa maendeleo ya mkoa wa Kigoma, ni tunashirikiana na wadau wengine kama Baba TJ kuhakikisha kwamba tunaibua maendeleo ya mkoa wetu hasa kwa vijana, kwa sababu unajua vijana ni kundi kubwa. Asilimia zaidi ya 65 ni vijana, na kama unavyofahamu hata nguvu kazi ya Tanzania ni vijana. Kwa sisi kama vijana ukituangalia ni vijana, kwa tunashikamana kuhakikisha kwamba tunawakwamua vijana wenzetu. Ushauri wangu kwa vijana ni kusimamia ndoto zao. Sio lazima wote tuimbe, sio lazima wote tuwe wanasiasa. Kwa kila mmoja asimame pale ambapo anaona ndoto yake ilipo. Mimi naamini kuwepo kwetu duniani kuna kusudi ndani yetu. Kwa kila mmoja asimame katika kusudi lake ambalo Mungu amemwandalia. Kwa hata kama ni kitu chochote anataka kufanya kijana, basi asimame huko, lakini aweke juhudi na pili amtangulize Mungu. Kwa akifanya hivyo mimi naamini atafanikiwa. Changamoto zipo, hakuna jambo au mafanikio bila changamoto, na changamoto zinatuimarisha na kutufanya tuwe wajasiri zaidi. Kwa vijana nawaambia wasiogope changamoto. Unapofanya kwa mara ya kwanza ukifeli, endelea tena. Kwa unavyofanya mwisho wa siku utafanikiwa. Tusiogope changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Asante. Kwanza kabisa ifahamike mimi ni mbunge wa Tanzania nzima, na lazima tukubali kwamba mimi natokea mkoa wa Kigoma. Kigoma ndio nyumbani. Kwa hiyo tangu niapishwe sina hata zaidi ya miezi miwili. Kwa nilivyokuja kusalimia nikatoa shukrani zangu, huu ni mwanzo tu, lakini tuna mpango na mkakati wa kuwafikia vijana wote wa Tanzania nzima.
Okay. La mwisho bwana, tumeona kwamba umechangisha pale michango kwa ajili ya kuweza kumwezesha kijana huyu kuendelea na hii event yake katika wilaya zinazofuatia. Pengine wewe utamshikaje mkono sasa kumalizia hizo wilaya nyingine kama 4 hivi zimezobakia?
Mimi nikiwa kama kijana naelewa changamoto za vijana kwa sababu hata mimi nimezipitia na ninaendelea kuzipitia. Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba kwa kuandaa tamasha hili lazima watakuwa na uhitaji, na tunajua kwamba huu ni mwisho wa mwaka, kuna mambo mengi yawezekana katika pitapita zao walishindwa kufikia malengo yao, na kama umevyoona pale tumejaribu tu kuonyesha, lakini tumepata kitu kidogo, inaweza ikatusaidia, sio sawasawa na tungekaa kimya. Kwa hiyo imetusaidia. Lakini pia mimi kama mbunge wa vijana, nikiwa mdau namba moja wa vijana, binafsi nimemwahidi kwamba nitampa ushirikiano kwa 100%, lakini tu tuwe tunapeana taarifa mapema. Lakini mimi binafsi kwenye taasisi yangu ya Wezesha Foundation tuna mkakati pia wa kuwainua vijana hasa kwenye vipaji. Kwa hiyo nitamtumia sana Baba TJ kwanza kunipa uzoefu, lakini pia kushirikiana naye na mimi katika kufanya projekti zangu. Kwa hiyo naamini atakuwa msaada mkubwa sana kwangu.